Naitwa Leila Muhaji, ni kaimu meneja uhusiano wa shirika la umeme nchini TANESCO. Tuko hapa mpakani mwa Tanzania na Rwanda mahususi kabisa kwa ajili ya kuhudhuria mkutano ambao unawakutanisha mawaziri watatu wa nchi za Rwanda, Burundi na Tanzania, mawaziri wanaosimamia sekta ya nishati ya umeme wa nchi hizi tatu. Na waziri wetu wa nishati wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani, na yeye pia yuko hapa katika mjumuiko huo. Lengo hasa la mkutano huu wa mawaziri wa nishati ni kuhakikisha kwamba kuna mradi ambao Tanzania pia inashiriki, mradi wa Rusumo, maporomoko ya Rusumo au unajulikana kama Rusumo Hydro Falls. Mradi huu utazalisha megawati 80 na kila nchi Rwanda, Tanzania na Burundi utapata megawati 27. Ni umeme wa maji, na kama tunavyojua umeme wa maji ni umeme rahisi, ni umeme wa bei nafuu, lakini pia kikubwa katika mradi huu ni kwamba nchi zote tatu zimeamua kushirikiana ili kunufaika na maporomoko ya Rusumo. Na Tanzania iko hapa ikiwakilishwa na waziri wetu wa nishati Dr. Medard Kalemani. Lakini pia kikubwa mradi huu pamoja na ushirikiano, lakini umetoa ajira pia kwa Watanzania wengi ambao wako katika mradi huu. Msimamizi mkuu wa mradi huu ni Mtanzania. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaishukuru nchi yetu, tunashukuru wizara yetu ya nishati, lakini tunashukuru pia kwamba kwa serikali kuhakikisha kwamba imeona vipaji vya Watanzania walioko katika sekta ya nishati na kuonekana na kuridhiwa na nchi hizi kwamba Mtanzania asimamie mradi huu muhimu sana ambao utainufaisha Tanzania.